Hii ni Celeb Africa TV, one of the biggest story kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na mwanamuziki kutoka Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye amekosolewa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia bendera yenye utata katika video yake ya wimbo mpya unaokwenda kwa jina la Gidi. Bendera hiyo ni ya kundi la shirikisho la majimbo ya kusini ya Marekani ambayo yalipigania kudumisha utumwa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, na bendera hiyo tunaambiwa kuwa inaonekana kama ishara ya mivutano ya ubaguzi wa rangi nchini Marekani. Moja kati ya kipande cha video katika wimbo wa Gidi kina bendera mbili zilizoonyeshwa wakati akicheza huku akiwa na muonekano kama wa cowboy. Lakini kurudishe nyuma ambapo mwaka 2013 Kanye West aliingia kwenye headline baada ya kuachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la New Slaves, ambapo ngoma hiyo iliachiwa Mei 21 mwaka 2013, ambapo unazungumzia kuhusiana na ubaguzi wa rangi. Na rapa huyo alionekana akiwa amevalia koti lililoandikwa bendera ya Confederate flag. Na tunafahamu kuwa Kanye West ni Black America, hivyo alivaa koti pamoja na kujifunika bendera ikiwa ni sehemu ya kupinga ubaguzi huo wa rangi. Kanye West alienda mbali zaidi hadi kwenye baadhi ya matoleo nguo zake za Yeezus ambapo aliambatanisha na bendera hiyo. Vile vile hata ukitazama kwa makini koti alilokuwa amevaa Kanye West ina nembo ya bendera hiyo, lakini pia alifanya mahojiano na kituo cha radio cha Los Angeles 97.1 AMP ambapo Kanye West alielezea kuwa sababu ya kutumia bendera hiyo ambayo ilipitishwa na majimbo ya kusini wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Amerika, lakini imekuja kuwakilisha ishara ya ubaguzi wa rangi na chuki kuwa nyingi vizazi hadi vizazi. Hii ni Celeb Africa TV. So kusubscribe, kucomment na kulike kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.